But this is my life. Our life. Behind the Gram. Mom and daughter.
Bonyeza Paul, tumeshafika kwa sababu juu. Kwa nisubiri mpaka nitoke toilet.
Mimi Paula akitoka silali mpaka ndo ananiambia mimi namboa.
Na kuonyesha picha nakwambia.
Nitanyesha vitu na yaani nitampigia, yaani ataniambia kama leo yaani nimesinzia kidogo saa 9.
Mpaka arudi. Wewe pale una usingizi.
Hapana, silali mimi akiwepo nje huyu.
Akuaga. Akuaga.
Ananiambia sasa movie, mimi najua movie saa 6 saa 7 simeisha, wamerudi nyumbani. Baada ya hapo
Alikuwa apokee simu.
asa pokei, yaani ukimwambia tu anakujibu. On my way.
Wewe tulikuwa pale nje, si wewe unanipigia, unajua tuko pale nje.
Wewe yani nashtuka saa 9 bado hajarudi Yeah.
Apostiki picha zake huko. Nani? Munira. Kwa nini apostiki picha zake?
Hapendi, anasema yeye sio mtu wa mtandao.
Nampigia. Eti tulirudi tena Mlimani City, sishamko simu.
Ananiudhi. Nilikudanganya bwana, ukaona.
Najua sana.
Nilipofika hapa The Resident, hoteli ni nzuri sana. Mimi kitu kikubwa ambacho kimenifurahisha au kimenivutia ni ile, I think wana eka kubwa sana. Eka au I don't know, hii place eneo ni kubwa sana. Kwa vile kila room mnakuta baskeli zenu ziko tatu kwenye kila room. Kwa hiyo kama unajua kuendesha, kwa hiyo unaweza ukaendesha, yani unazunguka, yani it's fun. Kwa sababu hivyo vitu da huwezi kuvifanya yani mara kwa mara. Hata watoto wengi yani kwanza siku hizi hata kujifunza baskeli, Paula mwenyewe ameshindwa. Kwa hiyo mimi nimeenjoy sana, nikienda gym naendesha baskeli, naenda hadi gym nafanya zangu mazoezi, narudi na baskeli hivyo. And kilichonifurahisha zaidi kwa sababu gym ipo. Unajua hoteli zingine ukienda ukuti gym, kwa hiyo wana gym, alafu kila room ina pool. Kama ukijisikia hata saa 8 usiku unaweza ukatoka ukaogelea. The hotel is, I love the place and tumeenjoy sana, wahudumu wakarimu, the food, kila kitu yani kiko perfect.
No, but you shouldn't drink first. Let's take pictures.
You're not serious. Ah, mimi nimekaa na njaa bana, naomba please.
Tuchukue kwanza picha. Mama.
No, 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 no. It's not about them, it's about you.
Ila na utapi mi ambavyo nasikia njaa.
Basi taichi.
Ah, unamwagia maji.
Water.
Somebody help me.
To do what?
Rachel, njoo.
Paula, we should.
I want to take pictures. Rachel. Raquel.
Oh.
Naomba uje na my phone.
Sogea nyuma ya kwenye jua.
We're here. Hivi nyie hamna hata haya, watu wazima wa roho, hamjai kula hivyo?
Paula, we are starving.
Msimwacha mtoto akaenjoy.
Una utoto gani bwana?
Mmenikera usiku kucha afu hapa nini?
Uliamua kukereka mwenyewe. Let me put my ring here.
Mwanga wake sio giza kweli?
Yaani panatoka very bright. Yaani wewe unataka kulishikilia kapu, wewe unataka kulishikilia hilo kapu.
Linaonekana lakini.
Hata wewe sina hata hamu ya kunini.
Can I see, can I see, can I see? Unajua sisi ni ma-influencer afu nini? Kwa hiyo sisi ma-influencer hata sipige picha.
Naona influencer ana moyo. Ndugu yangu umeenda na chapati. Meza nazo chapati.
Labda foto zetu. Si mshaanza kula chapati?
Jamani, mpaka watu wanaona mama.
Hey, Paula. Ha?
Wanaona kwenye snap eti chakula
Chapati zote mmemaliza. Sasa mbona mjaniachia?
Wewe influencer.
Yaani ichukulie kwa juu yani.
Influencer anasikiaga njaa.
Na ndani nione.
Ukikaa pembeni au huko ndo unakuona vizuri.
Hapa.
Eh.
Oh, bado.
Mama ananifuata jamani.
Sasa kwa sababu tunaambiwa tusogee huku tupige tufanye hiyo Paula nini, wewe unang'ang'ania tu picha zako bana.
Na one thing ambacho watu wengine hawajui au watu hawajui, na ndio maana wana uwezo hata kuongea chochote wanachokijua. Kwanza Paula, mimi na Paula yani we are too different kwenye vitu vingi sana. Vitu ambavyo mimi napenda, Paula hapendi. Vitu ambavyo Paula anapenda, mimi sipendi. Paula yeye anapenda sana photoshoot. Anaweza yani akakaa hata ndani asitoke chumbani kwake hata 2 days, lakini ikifikia tu amejisikia anataka kupiga picha kali, ataandaa mpiga picha, atakodi apartment, atafanya nini, atamuita kakake, atamuendesha, atampeleka, ataenda, atapiga picha, atarudi nyumbani, anavua nguo na makeup yote, analala. Yani ni mtu wa namna hiyo. Ni anapenda tu kupiga picha kali, aposte, ajifurahishe. Yani kwanza sio mtu nakumbuka Paula hata disco Element hajawahi kwenda. Kila siku anasema, "Hey, mama mimi unajua nafikisha miaka 21, sijawahi kwenda Element, naomba nipeleke." Nakumbuka nilienda naye siku ya engagement yangu, ndo tulienda wote, tulitoka, ndo aliingia disco kwa mara ya kwanza. Tulienda naye Maison, ndo aliingia club for the first time. Mpaka hapo hajawahi kwenda tena club zaidi ya hivi, kwenda labda tumeenda tumekaa tu bara au samaki samaki hivyo. Kwa hiyo Paula she's not mtu ambaye anapenda kwenda out sana, ni mtu wa ndani, alafu peke yake, labda amekaa sana na kakake au mimi hivyo. Hata mimi mwenyewe hatunaga yani ile conversation sana, yani naweza nikaa niko chumbani kwangu, yeye yuko chumbani kwake, tena tuna chat, labda kama na kitu ndo atakuja ataongea na mimi, atarudi chumbani kwake. Kwa hiyo ni mtu wa hivyo ambaye anapenda kukaa peke yake peke yake sana na simu yake sana, lakini watu wengine wanamjudge wanavyojua wao, ya huwezi kuwazuia. Ona anavyohangaika.
1, 2, 3, go. Geuka kwangu. Ah, ingawa ndo sura haionekani. Ngoja basi. Naomba ni face. Haya, simama hivyo hivyo, sawa. So are you happy?
Yeah.
Okay, cool. Then go change. So geukia kwangu kidogo. Ah, no, that's too much.
Na hiyo ndo style yake, picha. Paula ni anapenda picha, yani sijui, yani nikiwaelezea watu kwamba anapenda picha watanielewa kiasi gani, kwa sababu nchi zote tunazoenda Paula Kabla nikimwambia tu labda tunasafiri tunaenda SA, ataingia huko ataangalia mpiga picha gani yuko popular, anapiga picha kali. Sasa nimempata mpiga picha, unaambia seriously? Hata tulipoenda Uturuki, kuna kipindi tumeenda ilikuwa Christmas, kaniambia nimempata mpiga picha ni mdada anaishi Uturuki, ana nyumbani kwake ndo ana studio. Mimi nimefika pale, yani kanipokea, kesho yake tunaenda ananipeleka. Yaani naambia yani kwa ajili ya picha, yani kwa hiyo yuko hivyo. Kwa hiyo hata tulipokuwa tunakuja huku ananiambia kuna huyu mpiga picha mama unamjua? Naambia mimi simjui. Anaonyesha kawapiga watu wengi, sio kina Gabrielle Union wa Marekani, kapiga wasanii wakubwa. Ya, anaishi Zanzibar. Nimeongea naye ameniambia kiasi hiki, kwa hiyo tutameet naye. Tunashuka boti namuona mtu, mimi nashangaa tu anamwambia Paula, I'm going home to change then I'm coming. I was like, huyu ndo mpiga picha nilokuambia. I was serious Paula. Haya, kwa hiyo yani ni picha, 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 picha.
Tayari. Mikate inaonekana mitamu.
Huyo nyuki au?
Hi monkey.
Ana nini?
Ah, na mtoto.
Na mtoto amembeba.
Wengine wale kule juu.
Wengi.
Wako wengi.
Lakini hao wanapigaga watu ah? Nitakukuta jambo. Kama unaonesha sisi tuliokuwa hapa hatujui kuogelea. Unaenda wapi?
Tubadilishe, yani puli yote umekaa sehemu moja hiyo hiyo. Wewe ni kilema.
So leo tulikuwa tunapita huku kwenye hoteli kwa nyuma, Kay akaona kile kiwanja cha tennis. Akawa very excited. Wow, hapa tukicheza na Paula tutapendeza. Mimi nikawa tunamwangalia na cheka sababu nilijua Paula hatakubali. Kwa ndo alitoka pale waende akamuombe Paula wacheze. Majibu yake nafikia ameyaona, na nilimwambia ulikuwa unajichosha ndugu yangu, kwa Paula gani wa kucheza?
Ah, mmekula. What did you eat? Mmekula nini?
Wali.
Mmekuja kukwambia nini Paula? Let's go nani kwenye tennis court. Jaribu kucheza tip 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 tip.
Siendi.
Why?
Nimechoka nao wale.
Yaani mara moja tu nisindikize mimi because it's something I wanna do.
Hapana bwana. Sasa tennis ya nini? Yaani unakuja Zanzibar unafanya tennis.
It's not.
Zura huko wapi wote umeacha tennis.
Jamani.
Siendi bwana.
Haichukui hata dakika 10.
Sitaki, siuende mwenyewe, nenda mtu mzima mwenzie.
Basi kunywa juisi.
Nimeshiba, umenikuta nimekula hapa, nimekunywa soda, nimefanya kila kitu.
Basi unanisindikiza tu, unaniangalia mimi ninapopiga piga ule mpira. Binadamu wana mambo ya kichefuchefu. Basi sasa mfano wewe ukiniomba kitu yani unatamani kufanya, alafu mimi nikukatalie, how would you feel?
Mama naongea huku na fundi nguo za dukani na bei zitauzwa. Sioni ulazima wa kwenda kwenye tennis. Mchukue Sean Paul na fat fat girl there.
Between me and you, who is fat? At my age and your age.
Hebu tulia Chelsea.
Dada Mwajuma, ukifika my age, sijui kama mwili wangu utakuwa unaona. Hali yako itakuwa mbaya sana.
Guess who texted?
Is he stupid?
I don't know.
Sana kutext ili iweje?
It's you.
Usimjibu.
I'm not gonna reply. I'm not stupid.
He's such a
Mimi.
Eh? No, I said he's such a
Okay.
Hebu Ansesi angalia.
I don't know.
Mtu anapost kwa vitu vyake Insta afu yani anakutafuta ili iweje?
Utoto tu mwili. Ashazoea michezo yenu mnayocheza. Na anafanya nini? Anacheza anarudi.
Not this time.
He's just trying to get into our minds.
Hatuna mind sisi au?
Mnatukana huko mtandaoni.
Mnamwongelea nani kwani?
Nani sijui.
Paka.
Kama zake anavyotukana huko mtandaoni kwa sababu yake.
Eti mzee wa kublock upo.
Kwani did you block him?
My foot.
Hapana. Huyu hapa. Huyu hapa.
Mimi nilichukua simu yake nikamblock kila sehemu.
Sasa why? No.
Nimemblock yani kwa Sean.
Sasa Sean yeye alikuwa anataka kumblock.
Wanaongea nini?
All good.
Huyo Sean bila mimi angemjuaje?
Maybe you want to share and hapa. Yeah, thank you. We'll call you.
Sean yeye wewe ulikuwa unataka kumblock.
Hapana.
Paula jamani, unachukua kila simu ya mtu unamblock. Why?
Ana mchango gani kwenye maisha yenu?
Labda ni marafiki.
Alikuwa anamjua? Yaani mimi namshangaa ni kwa nini anamtafuta sasa hivi. Kashaenda huko akafanya mambo yake yote yani ha? Yaani what for? Sio kweli yani.
Unajua hao ni wanaume tofauti na sisi. Uongo sisi? Yaani wanaume wanaume.
Kwa hiyo unahisi atakuwa anataka kumwambia nini huyo? Waende KFC wakale au wakacheze game?
Waende.
He's just too much. Yeye anahangaika.
Nilivyoona Ray kamtumia message Sean nilishangaa sana, like mimi na yeye tumeshaachana, kwa nini amtumie message Sean wakati yeye na Sean hawana ushikaji wowote? Yaani why afanye hivyo? Mimi nilimshangaa, yani nimeona kama yuko very desperate. Mimi nilichukua simu ya Sean nikawa nimemblock Ray kila sehemu, nimblock WhatsApp, sijui Instagram, maana walikuwa hadi wamefollowiana. Sasa yeye kilichomfanya aende mpaka huko wapi Telegram kumtumia message, yani what's that for? Kwa kweli sijamuelewa kabisa.
Tena yani mblock na huko Telegram. Block one block, yani block hivyo.
Mngeonekana mmefanya.
Yaani umemblock pia afu block kwa juu yake tena.
People are always judging me, yani wananiona kama ni mtoto muuni, alokubua, aloshindikana. Lakini one thing ambacho hawajui, mimi Ray is my first boyfriend. Na yeye mwenyewe anajua hilo. Ndo mwanamume wangu wa kwanza na mpaka sasa hivi yani nilikuwa naye mpaka nilipoamua ku move on. Nashangaa ni watu wengi sana wananitukana. Amerudi kwa mke wake, sijui nini nini, kiko wapi? Sasa mimi nashangaa cause mimi sikumfuata Ray. Ray alinifuata mwenyewe, wala sikumteka au do anything. Yeye mwenyewe alinifuata akaniambia ameachana na Faima, he's single.
Faima sijui amemfanyia vitu vingi, hawezi kuwa naye tena. So ya mimi nikaamua niwe naye. Angenifuata yani kuniambia labda niko na Faima afu nataka kuwa na wewe, hapo yani nisingekubali, ningekataa. Lakini as long as aliniambia ni hana mtu, ndio maana mimi nikamkubalia. Alafu mimi sikujua kama he's available kwa kila ni mwanamke anayemtaka, yani yeye ni sawa tu. Nilichogundua he's available for everyone. Alikuwa kwa Faima akaja kwangu, mara akaonekana yuko na fedha, sasa hivi tena karudi tena kwa Faima. Kwa hiyo yani msishangae tena yuko na mtu mwingine. Yani yeye kila mtu twende. Cha msingi yeye ni kiki ya trend, yani hivyo. Mimi ninachoona ni kama ananikomoa tu. Yani post zake zenyewe yani zinaonyesha kama mtu amepanic. Kwa sababu mimi yani ndo nimemblock. Kwa hiyo naona yeye ndo anahangaika, anatapatapa yani. Mara post hiki, mara hiki. Yani ukikaa ukiangalia sio mwanamume yani ukasema yani this is mine. Kwa sababu yani hajali hisia za mtu. Yeye anaweza tu akaamka asubuhi, akaenda labda red carpet na fedha, akafanya hivi, yani hajali chochote. We baadaye tu atakuja atakudanganya, anajua kabisa ni huyu yupo. Yani yeye ni mtu ambaye anaenda na upepo. Akiona huyu anafaa kwa kipindi hichi, yani nionekane niko naye, yani ndo mwenzie anafanya hivyo. Sasa hivi yani hivyo anaweza akawa yuko na Faima, kesho akawa sijui na nani huko. Yani sio mtu yani ambaye unasema yani this is my man. Ndio maana nikaamua ku move on. Ilikuwa tu ni akili za kitoto nikamwamini, but I don't think if he deserves me.
Paula ni binti fulani mpole kwanza, hapendi mambo mengi, sio hata mtu wa kutoka toka outing. Lakini nafikiri ni haya mambo ya mitandaoni, anajaribu kuprove watu otherwise. Kwa na yeye mwisho wa siku anaonekana ndio wale wale. Nimejaribu sana kuongea naye, maybe labda atakuja kunielewa, but for the time being nimeona kama ana pressure ya kitu kinampush. Kwa hiyo tumeamua kumwacha tu, tunamwangalia.
You're sleeping?
Na kusikiliza.
Okay. Nataka tuongee kuhusu Marioo. Kuna kitu gani kinaendelea? Mara ya kwanza nilikuwa najua ni mnafanya kazi kiki, lakini saizi naona vitu vinaenda kuwa tofauti, afu ni vikubwa vingi, mara mna kiss, mara mnafanya nini. What is it?
Hamna kitu chochote, we're just working.
I remember the first time mtu wa kwanza alipigiwa simu ilikuwa ni Lamata, wakati director Ken anamtafuta kuhusiana na Paula kuwa video queen kwenye video yao. Then Lamata akanipigia, nakumbuka nikamkatalia, wakamtafuta Sesi. Sesi akaniambia, nikamwambia no. Then nikawa nakutana na Marioo gym kila siku, akawa ananifuata, naomba nisaidie, yani hivyo nataka Paula afanye kwa sababu najua yani Paula akifanya mimi ndo ita nini, nyimbo itakuwa kali. Kwa hiyo ikawa on hivyo, anapiga simu, anafanya texting nyingi. So ikabidi mimi muombe meeting, nikakutana naye, nikamwambia mnielezee kwanza, nikamwambia nitumie hiyo script, akanitumia WhatsApp, nikaiangalia. Then nikakutana naye tukaongea, alikuwa yuko na Aba, wakanielezea wanachotaka kufanya. So Juma anavyo, lakini anavyoshadadia vile kama wapenzi, I don't know wanataka kuumizana kufanya nini, yani wako kama kwenye league, lakini yani it's not good. Hata kwa Paula pia ye mwenyewe anaona kama ni sawa, lakini inakuwa kama inamchafua kwa sababu anaonekana ni kama mtu ambaye hajatulia au hajielewi. Yeah, so me I don't like it.
Hiyo ndo kazi mnavyofanya.
We're just working.
Paula, you have to be very careful. Umetoka kwenye mambo yako huko, ukawa unafanya una stress, una nini nini, then unaingia tena kwenye vitu vingine hivyo hivyo, same same.
Stress.
Yes, of course, stress. Usiingie kwenye vitu yani ambazo umetoka kwenye matatizo. Juzi umeniambia unafanya kazi and juzi umerudi saa 8 usiku unasema mlienda movie. Then mnaona picha iko huko Instagram kote umebeba lidoli baya.
You are stressed.
I'm not stressed.
You are stressed.
I'm not stressed. What is wrong with you?
You are stressed. That's why you are doing that.
I'm not doing anything.
Yaani ulivyobeba tu mdoli unaonekana uko stress. Mdoli ameandikwa nini wewe?
Oh, my
You are stressed. Yaani mtu kwa ajili aone kama una stress zako anakutumia. Amepita huyo Rayvanny amekutumia, then what?
Anakuchoresha tu, watu wanakutukana bila sababu. Then usimpe hiyo nafasi Marioo akutumie. You are
I'm not stressed.
Put yourself in my shoes, what would you choose? Love or family? Put yourself in my shoes, what would you choose? Love or family?
Put yourself in my shoes, what would you choose? Love or family? Put yourself in my shoes, what